Ni katika sherehe za 59 katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo ambapo Rais William Ruto aliweka bayana mipango ya serikali kuhusu elimu.
As you all are aware, we also appointed a working party to look into our education system.
Rais akisema tume ya kuajiri waalimu yaani TSC itawaajiri walimu 30,000 mapema mwaka ujao ili kuziba pengo la upungufu wa walimu nchini.
I have also instructed the Teacher Service Commission to commence the hiring of the largest cohort of teachers in independent Kenya. We are going to hire 30,000 teachers.
Aliongeza kuwa wanafunzi wa gredi ya sita watasalia katika shule za msingi ili kukuza zaidi kimasomo kabla ya kuvuka daraja.
Our junior secondary schools will now be domiciled in our primary schools to ensure that we save parents.
Wakati huo huo, walimu wa shule za chekechea wameonywa dhidi ya kujiunga na vyama vingine vya walimu na wasalie kuwa wafanyikazi wa serikali za kaunti kwa sababu ndiye mwajiri wao. Katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi wa serikali za kaunti Robert Duba alisema kwa sababu walimu hao hawafanyi kazi na tume ya kuajiri walimu TSC, hawafai kujiunga na vyama vya KNUT ama KUPPET kwa sababu wao ni waajiriwa wa kaunti.
They don't work for TSC, so they don't fit into KNUT, they don't fit into KUPPET or KUPONET. There are so many unions.
Robert Duba alitoa wito kwa serikali za kaunti kuimarisha na kuweka vifaa muhimu vya masomo katika shule za chekechea sawa na kuwalipa walimu mishahara mizuri.
Scheme of service which has been developed. And that was through our input. We fought for it. There are many other players, people who supported us, of course, in the fight to introduce that scheme. Now it is in place. We want to urge members to quickly join their union.
Hellen Titus, Undugu TV.